Ya uchaguzi wa wana CCM katika vyombo vya dola inaeleza katika mazingira fulani fulani, kamati kuu inaweza ikaelekeza kama tumepata mtu mmoja hapo, wala hamna haja ya kuitisha kura ya maoni. Yes, ipo kwenye kanuni.
Aha, anasema katiba yetu katika mazingira fulani fulani inaweza ikaelekeza katika eneo fulani isifanyike kura ya maoni.
Katiba yetu na kanuni ya uchaguzi wa wana CCM katika vyombo vya dola inaeleza katika mazingira fulani fulani, kamati kuu inaweza ikaelekeza kama tumepata mtu mmoja hapo, wala hamna haja ya kuitisha kura ya maoni.
Sasa hawa walikuwa wanasambaza, wengine wale vijana wa chama tunafahamiana nao, na huwa ninawashauri kwamba mnapokuwa mnakuja kunipiga spana kidogo, fanyeni utafiti ili msipige spana mkaonekana yani viwango vyenu ni totolo, unajua totolo kabisa, mpeche mpeche, yani vya chini kabisa.
Yes, ipo kwenye kanuni.
Kwa nawashauriji wafanye hivyo ili wasije wakaenda kule wakakitukanisha Chama cha Mapinduzi. Sasa kanuni hii, kanuni ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola, kama mtaisoma, ukienda kwenye fungu la 3, uchujaji wa uteuzi wa wagombea, hiyo story niko naongea na Maria Sarungi hapo, iko hapa sawa, katika fungu la 16 fungu dogo la pili inasema, endapo kwa sababu maalum kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa itaona kuwa hakuna haja ya kuitisha kura za maoni hususan katika uchaguzi mdogo, itakuwa na uwezo wa kuelekeza kwamba zoezi la kura ya maoni lisifanyike. Kwa hiyo hii video ya Maria Sarungi kwamba kamati kuu inasema kura ya maoni isifanyike ni kwenye mazingira maalum na kwenye uchaguzi mdogo. Uchaguzi mdogo, unajua kulikuwa kuna mbunge kaondoka, tunataka kuweka mbunge mwingine, na nitakupa uzoefu. Ningemtaja yule jamaa jana kwenye harambee pale alikuwepo, aliongea pia. Ehe, sasa yule aliongea pia, mwenyewe alijua Singida. Sasa kule kuna jimbo moja tulishafanyaga marudio, unaambia jamaa aliwapiga mpunga watu balaa, aliwapiga mpunga watu balaa. Nisimtaje. Sasa tukasema hii haikubaliki, basi tukaelekeza huyu ndio itakuwa kimoja, na hii ni kudhibiti watu ambao wanaweza wakatumia influence zao za kihuni kuvuruga taratibu za chama. Rekodi ziko kwenye CCM, kwa hiyo msiwe na wasiwasi, rekodi zipo. Na mimi namshukuru Mungu niko vizuri mno kwenye kusoma nyaraka na kumbukumbu, niko vizuri mno kwa sababu hiyo ndio salama ya msema kweli. Niko vizuri mno kwenye eneo hilo. Mwisho ni video moja ambayo nimeitafuta mpaka nafika mtamboni hapa sijaiona, inahusu video moja nilizungumza, nilikuwa Mbeya, nikazungumza kuhusu wewe rais anakuteua, alafu baadaye unamwambia rais mimi nataka kwenda kugombea ubunge. Mimi nakwambia hapa sasa hivi ule ni upumbavu, umenielewa? Kwa sababu rais hawezi akakuteua wewe kuwa mkuu wa mkoa. Mkoa kama Dar es Salaam una majimbo 10, sasa yameongezeka, una wilaya na halmashauri 5, manispaa. Jumla ya bajeti lake lote miaka 4 iliyopita ilikuwa bilioni 600, leo huenda imezidi zaidi. Mkuu wa mkoa ndio kiongozi anayesimamia maendeleo kwenye eneo lake kwa mujibu wa sheria. Yeye ndo anayehakikisha kila senti katika zile kati ya bilioni 600 huenda mpaka trilioni, ndiye anayesimamia kila senti imeingia kwenye miradi inayoleta kubadilisha maisha ya watu wetu wa Tanzania, wakaazi wa jiji la Dar es Salaam. Hasa unamkuta mkuu wa mkoa, Mzee Chalamila, calm down, simaanishi wewe, namaanisha mfano. Unamkuta mtu kwenye mkoa wa Dar es Salaam mkubwa kama huo kapewa hiyo kazi. Hiyo kazi ya kutoa maendeleo kwa watu hajamaliza. Anasema mimi sitaki hii, nataka kuwa mbunge. Yaani katika upumbavu na kuhakikishia baadhi ya watu hufanya ni matendo hayo. Au niende mfano live Arusha pale, umeelewa? Unajua Mama Samia alipomteua mkuu wa mkoa wa kabla huyu kijana wetu Kenan Kihongosi hajaenda, kabla alikuwepo ndugu Paul pale. Sasa huyu bwana yuko pale, rais anamwambia nimekutoa hapa, alimtoa kwenye uenezi, nakutoa hapa nakupeleka kule, ehe, ukienda kule ukatusaidie, Mkoa ule kuna utalii na nini, Afrika kitovu, taasisi nyingi za kimataifa ziko pale na nini. Nakwambieje, yale maelekezo ya rais yalikuwa halisi, si ndio? Yalikuwa halisi kabisa, halisi kabisa, halisi kabisa. Amekaa pale Arusha muda gani? Haizidi miezi 6, anataka ubunge. Mimi nauliza, unajua toka mfano rais alikuwa anawaza vitu hivi, nauliza hivi rais anajisikieje anapokuwa na watu kama hawa ambao hawajali, umeelewa, hawajali, wanajitazama wao zaidi kuliko kitu chochote kile, umenielewa? Unataka ubunge. Mimi nimeshakuwa mbunge. Ukiniuliza hata mimi sitaki kuwa mbunge tena, ila mimi nimeshakuwa mbunge. Yaani kwa maana ule wa kwenda kugombea, hapana. Nimeshakuwa mbunge. Nasema huyu anaacha kazi kubwa ya mkoa mkubwa wenye mawilaya kibao, milima, mabonde, mbuga, kila kitu mle ndani kipo. Anataka kwenda kuwa mbunge. Nauliza swali, aliyempa kazi ni kama anamtukana kwamba wewe hujui kazi ulionipa, mimi naitaka hii ya ubunge. Nauliza, unajua mkuu wa mkoa ni ministerial post, yaani ukuu wa mkoa hadhi yake ni uwaziri. Sasa unampeleka mkuu wa mkoa pale, alafu miezi mitatu mbele anasema mimi nataka kuwa mbunge. Ndio nidhamu. Na sasa hivi nidhamu hakuna, hakuna nidhamu. Kwa nini hakuna nidhamu? Kwa sababu moja, viongozi wameshindwa kusimamia nidhamu inavyostahili kusimamia, na ndio maana ni muhimu kumwaga oili mwaka 2025, kumwaga oili ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini katika umma wa Tanzania ni muhimu kuwa na mwafaka wa kitaifa na uelewa pamoja kabla tujaenda kwenye uchaguzi. Kupuuza mambo haya ni kuwapuuza Watanzania, na unapopuuza Watanzania katika mazingira kama haya, mmeshatengeneza samahani kutumia lugha hii, nazungumza ni figurative language, ni lugha ya mifano kama hivi. Mmetengeneza vikaragosi, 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 unashindana na vikaragosi, alafu naita huu ni uchaguzi. Uchaguzi hapana. Mimi kama mwana CCM na maana mkakati wenu umefundishwa huku. Iko bwana mmoja nimseme kwa sababu ni haki pia, mtu yote akikutaja jina si vizuri ukamtaja. Bwana mmoja sasa Polepole bwana hajaanzia chipkizi. Wapi kwenye kanuni za chama au katiba inasema mwana CCM lazima aanzie chipkizi? Ila huwa kuna wahuni wanapoanza kukutafutia nongwa na kukupandikizia kuondoa uhalali, utasikia kila mwana CCM apite chipkizi, alafu wewe mwenyekiti wa shina apande. Nani anapanda hivyo? Nani? Kwanza sio kila mtu anaweza kuwa mjumbe wa nyumba zetu 50 mpaka 150 mpaka 300. Kwa nini? Lazima wewe una nyumba yako ndio unaweza kugombea nafasi ile katika eneo ambalo wananchi wenzako wanakaa. Kwa hiyo huwa ni visingizio tu, unajua huyu hajatoka kule na wapi. Kwa hiyo msikasirike viongozi. Point yangu ni kwamba viongozi wanaoondoka kwenye nafasi za serikali, ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya, unielewa, na zile za utendaji, wanaenda kutafuta ubunge, hawa hawana dhamira ya kweli na ya dhati ya kusaidia wananchi. Kuwasaidia, wapigeni chini. Nashindwa sasa hivi kuwashauri wananchi wachague au wasiwachague watu, kwa sababu mimi uchaguzi hapa siuoni. Kabla ya kuweka mwafaka hapa, mimi uchaguzi siuoni, hamna. Tutakwenda pale kufanya tu maigizo, maigizo. Sisi na vikaragosi tunashindana na vikaragosi. Vikaragosi manake vikatuni au midoli. Tunashindana sisi na midoli na midoli. No, haiwezekani.
Hawezi kuwa na uchaguzi tunashindana na mdoli alafu tunakwenda kuchangisha bilioni 100 ili tukashindane na nani? Na midoli? Hapana, hapana. Mimi na hofu ya Mungu, siwezi kukubali kitu kama hichi. Hapana. Ukisema tunashindana watu wanasema hii ngoma kweli. Lakini kwa mtindo huo niliona niseme hivi. Jamani, leo nimeona nibaki dakika hizi 48 zimetimia, niwashukuru sana. Nataka mkumbuke, mimi bado nina imani Mama Samia, Mungu atamgusa. Nchi hii ni kubwa zaidi kuliko yeye. Na kwamba dhamana ilimtaka yeye ndio awe rais wa nchi yetu baada ya aliyekuwa rais kutwaliwa na Mungu. Kwa ana haki ya kulinda maslahi mapana ya nchi ya Tanzania. Asijitazame yeye kwanza. Tunakwenda kwenye uchaguzi katika mazingira ambayo nchi haiko moja, tumegawika. Wengine hawafanyi siasa, umenielewa, kwa sababu wamefungwa kweli mikono. Basi mtu mmoja atasema, mbona nyinyi mlizuia watu? Nyinyi kina nani? Waliokuwa kipindi kile ni Mama Samia, ni kina Majaliwa, na ndio walikuwa kwenye serikali, na mimi nilikuwa kwenye chama, na nitakukatalia vile vile, nitakwambia bwana, hapana, watu walikuwa wanafanya siasa kama kawaida, isipokuwa kipindi hiki yule ambaye mnaweza kusema anaweza mpinzani wetu yuko jela. Sasa tunapataje amani? Unakwenda kwenye uchaguzi, real opposition iko jela, haiwezekani. Na mimi ningesema kwa kweli viongozi wetu.